Assalamu alaikum. Leo tupikeni pilau yetu ya ukoko wa juu jamani, Uswahilini raha jamani, mashallah. Wanaujua utamu, wanaujua raha ya ukoko wa juu ndo huu sasa. Ukifinika wali wako na makaa, Uswahilini raha jamani. Huu ukoko wa mtamu sana. Leo tupikeni pilau ya kufinika makaa ya juu. Mashallah, mashallah, ukoko wa mtamu yani. Saa hiyo ule, saa hiyo hiyo moto moto utaenjoy mwenyewe, utie na wali wako hapo, pilau yako, utie na pilipili yako na kachumbari. Haya tuanzeni. Kitunguu chako kishakuwa brown, utatia kitunguu saumu na tangawizi, uikaange. Haya, hapo ushakata vitunguu vyako. Pilau ni vitunguu, usidanganywe na mtu. Pilau ni vitunguu, pilau raha yake ipate vitunguu. Vitunguu vikishakuwa brown, tia kitunguu saumu na tangawizi, kisha nini, tia dawa zako za pilau zile nzima nzima kidogo, alafu tie hoho, pilipili hoho. Kishamaliza watia pilau masala ile ambayo imesagwa, unatia kiwango chako. Mimi nilitia 1 tablespoon kwa maana pilau yangu ni nyingi. Baadaye nilikuwa nishachemsha nyama yangu ishaiva, nikaitumbukiza hapo na viazi vangu. Haya, unakaanga vitu vyako mpaka vinaingia spices vizuri, unachukua tomato paste. But tomato paste si lazima, ukipenda, mi nimependa kuweka tomato paste. Unaacha ikaangike vizuri, alafu unachukua ile supu yako ya nyama uliochemshia nao nyama ndio unamimina hapo. Ukitaka pilau yako iwe na taste nzuri, unapochemsha nyama unahakikisha unaacha na supu. Ile supu ndio utaitumia kupikia nao mchele wako ukishautia ndani. Haya, hapo unaacha maji yako yatokote vizuri, unatia mchele wako. Mchele wangu nilikuwa nishauosha ni kilo 2 basmati, natumia Sunrise. Haya, ukisha nini, ushatia mchele wako, ushaukoroga hapo, unaona unaenda kuiva, umegrate karoti zako kama ni mbili kama ni tatu. Hii karoti ukitia kwa pilau inaipa taste, inaipa more taste katika pilau. Haya, hapo nimegrate karoti zangu mbili nikatia. Baada nishaona mchele wangu sasa umeiva vizuri, sasa kwenda kufinikwa. Nikatia hapo juu nikakoroga. Haya, jiko tayari la makaa, nikachukua nini yangu mfiniko wangu kwanza nikaeka gazeti, alafu nikaeka na huo mfiniko juu. Kwa maana nilikuwa nataka upate ule ukoko, nipate ukoko, nilikuwa nimetamani ukoko. Haya, ndo hapo nishafinika, baada ya 10 minutes tayari. Pilau yangu iko tayari, ishatoa ukoko wa juu kama mnavyoona moja moja hapo. Pilau ilitaradadi mashallah, na kachumbari na pilipili yetu kando, mashallah. Pilau ilikuwa safi, ilikuwa nzuri, wageni walienjoy, mashallah, mashallah, mashallah. Tonge nyama hapo hapo, tonge nyama.